Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, askofu wa Geita, Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Lindi na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mwadhama Protas Cardinal Rugambwa, askofu mkuu wa Tabora, Wahashamu Baba Askofu wakuu, Wahashamu Baba Askofu, waheshimiwa sana makamu wa askofu na wawakilishi wa maaskofu mliopo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye kwa leo umemwakilisha mkuu wa mkoa, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM pamoja na vyama vingine kama tulivyotambulishwa, wageni waalikwa, wapendwa waumini wote, nitambue uwepo wa maalum kabisa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kaka yangu Kanyasu. Nitambue pia uwepo wa, nimemwona Mheshimiwa Balozi Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu. Nimemwona pia Mheshimiwa balozi wetu kaka yangu baba yangu Mahalu, pamoja na wengine wote. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Askofu, na mimi nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa kupata fursa hii adhimu ya kusimama mbele ya uwepo wa timu kubwa hii ya wapakwa mafuta. Na mimi ni mara ya kwanza nasimama mbele ya mababa askofu kama hivi. Kwa nitumie fursa hii kumshukuru Mungu, lakini nimshukuru Naibu Waziri Mkuu kaka yangu Doto Mashaka Biteko ambaye alikuwa awe mgeni rasmi au mgeni maalum kwenye tukio hili la leo, na kwa kuwa akatakiwa kuwa kwenye majukumu mengine ya kitaifa, akanituma nimwakilishe katika shughuli hii ya leo muhimu. Lakini kwa umaalum huo huo nitumie fursa hii kuwafikishieni salamu za Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anatambua uwepo wa tukio hili na kwa umaalum alitamani atoe hata salamu hata kwa njia ya simu, lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba ameingia katika majukumu mengine. Lakini hata hivyo amenituma niwafikishie salamu. Anatambua ukubwa wa tukio hili, anawapenda na yuko pamoja nanyi na anawatakia kila laheri, na hasa hasa akikupongeza sana Baba Askofu ambaye kwa leo tukio hili linakuhusu. Hongereni sana. Katika salamu za serikali kama kawaida, ambapo tumekuwa tukipata fursa hii, tunaleta ombi letu la kuwaomba mababa askofu na watumishi wa Mungu wote kuendelea kuliombea taifa letu na kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Taifa letu ni taifa la Mungu, na ninyi mtakubaliana nami kwamba mbali na misukosuko yote duniani, Mungu ametupendelea, tumeendelea kuvuka huku tukiwa wamoja na huku tukisonga mbele. Hii ni kwa sababu ya maombi yenu na upendo wa Mungu kwa taifa letu. Na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi yake ni kubwa sana. Na wengine tunaposema Mheshimiwa Rais alipokea taifa katika mazingira magumu, wengine hudhania alipokea taifa likiwa katika hali mbaya. La hasha. Tunaposema alipokea taifa katika mazingira magumu, tunamaanisha mazingira ya kupokea uongozi alipokea katika mazingira ambayo hatukuyazoea katika taifa letu na haikuwahi kutokea hapo awali. Na kwa maana hiyo, mimi katika udogo wangu nazitambua familia ambazo zilikuwa zimesimama, lakini mara tu baba kuondoka kwa ghafla ukawa mwisho wa familia hizo. Kwa maana hiyo, Sisi mazingira yaliyoipata taifa letu na leo hii kuona taifa linasonga mbele ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwani ametushindia katika kipindi hicho kigumu. Na si hilo tu, Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba ataendeleza miradi ya kimkakati na miradi mingine na kuleta miradi mipya. Leo hii tunavyoongea, nchi yetu ni nchi inayotekeleza miradi mikubwa kuliko nchi yeyote hapa katika ukanda wa Afrika Mashariki na SADC. Hili ni jambo kubwa ambalo linastahili tumuombee Mheshimiwa Rais ili haya yaendelee kutekelezwa. Ukiuangalia mradi wa reli, reli yetu ikikamilika itakuwa miongoni mwa reli 5 ndefu zaidi duniani na itakuwa ya kwanza kwa urefu kwa hapa Afrika. Huu ni mradi ambao Watanzania tunatakiwa tumshukuru Mungu na tujivunie kwamba tumeweza kufanya. Hivyo hivyo na kwa mradi wa bwawa ambao ulianzishwa na sasa umekamilika na umeshaanza kutoa huduma ya umeme tayari. Maeneo karibu matatu ya moto zimeshawashwa na zimeanza kutoa huduma ya umeme. Huu nao ni moja ya mradi mkubwa kwa hapa Afrika, ni moja ya mradi mkubwa na umekamilika. Lakini si hiyo tu, tuna miradi mingine kama daraja hili la Kigongo Busisi, ni moja ya daraja kubwa. Lakini si hiyo tu, miradi mingine mipya ambayo inatekelezwa. Mnaweza mkaona bajeti ambayo inagusa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja kwenye sekta kubwa ambayo ndio inahusika na uzalishaji hasa kilimo, ikiwa imeongezwa kwa zaidi ya mara 7. Na sasa tuna miradi imesambaa nchi nzima ambayo inajenga skimu za umwagiliaji, na hii itakapokamilika itaweza kubadilisha maisha ya Mtanzania wa kawaida. Mheshimiwa Baba Askofu, kiuchumi tunapotaja kwamba pato la mwananchi ni kiasi kadhaa kwenye nchi zote duniani, huo huwa ni wastani. Hata hapa tulipokuwa tunataja kwamba pato la Mtanzania ni zaidi ya dola 1000 kwa mwaka, hilo inakuwa ni wastani kwa siku. Lakini tunapoboresha sekta za uzalishaji kama hivi sasa ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya, inatutoa kutoka kwenye wastani wa uzalishaji ndani ya nchi uliogawanywa kwa idadi ya watu na kutupeleka kuongeza kipato cha halisi cha mtu mmoja mmoja, kwamba kama alikuwa analima mara moja kwa mwaka, sasa kwa skimu ya umwagiliaji ataweza kulima mara mbili ama mara tatu, na maana yake itaongeza kipato chake. Na mambo haya yamefanyika hivyo hivyo kwenye elimu ambayo na yenyewe inagusa mtoto wa Mtanzania mmoja mmoja. Bajeti yake imeongezeka kwa zaidi ya mara tatu, ambapo sasa elimu ya juu peke yake sasa inachukua takriban trilioni 1 na elimu bila ada inachukua takriban nusu trilioni, ambapo ni zaidi ya bilioni 35 kwa kila mwezi. Kwenye afya mmeona tumepitisha mswada wa bima ya afya kwa wote, ambapo sasa unaanza kwa mahitaji ya wale ambao ni makundi mahususi sana, watoto na mama wajawazito, ambapo bajeti ya afya sasa itakuwa zaidi ya trilioni 3 kwa kila mwaka, na inaenda sambamba na uboreshaji wa miundombinu ambao mmeuona, ambayo ni hatua kubwa sana imefanyika. Tunaona tulikuwa tunatarajia, tulikuwa tunategemea MRI kwa upande wa hospitali ya Muhimbili tu. Sasa kila hospitali za kanda zinakuwa na MRI, zimeshakuwa na MRI zao, na CT scan tulikuwa tunatarajia takriban hospitali 2, sasa ni kila mkoa unakuwa na huduma hiyo. Hivyo hivyo kwenye huduma za kijamii ambapo ni upande hususan wa maji pamoja na umeme. Washa Baba Askofu na mwenyekiti wetu wa Baraza la Maaskofu, haya tunayoyaongea kwenye upande wa huduma za jamii, hivyo hivyo na kwenye miundombinu ambapo bajeti zake zimeongezeka. Lakini kubwa moja kwa umahususi wake ambalo limefanyika ni hili la 4R. Mheshimiwa Baba Askofu na mababa askofu wote mlioko hapa, sisi ambao tulikuwa tunashiriki kwenye upande ule wa kwetu wa kisiasa kule, tension ya kisiasa ilikuwa kubwa sana, na hizi R4 ambayo moja inahusiana na maridhiano, Nyingine inahusiana na masuala ya ustahimilivu. Imesaidia sana kulileta pamoja taifa. Na Baba Askofu, muendelee kuombea hali ya aina hiyo iendelee hiyo hiyo, iendelee hivyo hivyo, kwa maana utaifa wetu ni muhimu kuliko mgawanyiko wetu, na hatuwezi tukaenda hatua kubwa mbele bila kuwa na umoja wa kitaifa wa aina hiyo. Inawezekana tulikopita tumekuwa na migawanyiko ya aina hiyo. Inawezekana ilikuwa ni sawa kwa sababu tulikuwa wapya wa hizi siasa za vyama vingi, lakini kwa umri huu wa siasa za vyama vingi, tangu tuanze vyama vingi, tangu tuanze mfumo wa siasa za vyama vingi, huu ni umri wa mtu mzima sasa ambao tunatakiwa tuvuke kwenye tofauti zile tulizokuwa tunazipata, ambazo zingine zimetugharimu, na hatupaswi kurudi katika mazingira kama hayo. Nilisema jana nilikuwa kule Katoro, narudia tena hapa. Maadamu vyama vingi viko kikatiba na Mheshimiwa Rais ameleta hiyo falsafa ya maridhiano, ni vyema kutambua kwamba tunahitaji kushindanisha sera na falsafa, na hizo tunazoshindanisha zinalenga kuendeleza taifa letu kuliko sisi wenyewe wa Tanzania kugawanyika. Nilitolea mfano kwamba kuna baadhi ya maeneo watu walikuwa wanahasimiana sana na mpaka sehemu zingine wanashambuliana na sehemu zingine kugharimu maisha. Huo sio utaratibu ambao unapaswa kuendesha siasa zetu. Lakini hivyo hivyo ukienda kwenye ara zingine ambazo zinahusisha reforms pamoja na rebuild. Kwenye reforms kwa upande wa kiuchumi ni jambo kubwa sana ambalo linahusisha modernization. Modernization tumeona zingine ni kwenye sekta za uzalishaji, kuwa na mbegu bora, kuwa na skimu za umwagiliaji pamoja na maeneo mengine ya mazingira bora ya kufanyia shughuli za uzalishaji na shughuli za kibiashara. Lakini maeneo mengine ni ya kujenga upya, ambayo hayo ni ya kijamii. Tuna mambo sisi kama jamii, kwa ustaarabu wa taifa letu na kwa ustaarabu wa dunia ilipofika, tunatakiwa tuyaangalie upya. Na Baba Askofu, kwenye hili tutawaomba na nyie mshirikiane na serikali ili tuweze kuwa na kauli moja kama Watanzania. Masuala kama haya ya ukatili kwa watoto wetu, ukatili wa kijinsia ni mambo ambayo hayapaswi kuvumiliwa na hayapaswi kuendelea kuwepo katika karne hii. Mengi ni ya imani za kishirikina ambayo kwa kweli hayana faida yoyote zaidi ya kutugharimu uhai wa watu wengi, kwa watu wengi na ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tuendelee kuyakemea na vile vile tuendelee kuelimishana, tuendelee kuelimishana, tuendelee kuelimishana na kuendelea kuhamasishana kuacha yale ambayo yana imani hizo ambazo zinatusababishia tunaenda kwenye matatizo ya aina hiyo. Hivyo si vitu vya kuendelea kutokea katika karne hii. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nakumbuka kijijini kwangu yalikuwepo sana hayo ya kusikia bibi kapigwa nyundo, mtu sijui katumwa mkono, yalikuwepo. Lakini ibada zimetusaidia sana kuondokana na hayo, na mpaka hadi sasa mambo ya aina hiyo siku hizi hayasikiki sikiki tena. Sasa ukanda wa ndugu zangu huku kanda ya Ziwa bado yanajitokeza sana haya, lakini yanajitokeza mengine ya aina hiyo. Sikia mtoto katekwa, yanajitokeza hata maeneo mengine ya nchi yetu. Haya yote si mambo ya kuendelea kutokea kwenye nchi ya wastaarabu kama Tanzania, kwenye nchi iliyojengwa kwenye misingi ya undugu kama Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu na watumishi wa Mungu, hili tunaomba tuende wote sambamba kama taifa na tuende pamoja kushirikiana katika masuala haya. Mheshimiwa Baba Askofu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuunga mkono uhuru wa kuabudu na itaendelea kushirikiana na taasisi za kidini katika ujenzi wa taifa letu. Kazi ambayo imefanywa na Kanisa Katoliki pamoja na taasisi zingine za kidini hapa Tanzania huwezi ukazitenga unapoongelea maendeleo ya nchi yetu. Na kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Baba Askofu, mtakumbuka mlifikisha hoja kadhaa kwa Mheshimiwa Rais, na baadhi ya hoja hizo zilikuwa zinaangukia katika Wizara ya Fedha na alinielekeza kuzifanyia kazi. Hivi tunavyoongea, Mwaka wa fedha huu ambapo bajeti yake ilipitishwa mwezi Juni mwaka huu, tulifanya marekebisho ya sheria ya mapato ambayo sasa ni sheria ya mwaka sheria ya mapato ya mwaka 2014, na tuliwezesha sasa kufanya marekebisho na kuziwezesha sasa taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida, na hii inalenga kuzipa unafuu wa masuala ya kikodi, kwa sababu hizi si taasisi zinazofanya biashara. Kuna maeneo ambazo taasisi zetu zinaisaidia serikali, sekta kama za afya, sekta kama za elimu, pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo sheria ya mwaka 2014 tumeirekebisha na sasa tumeziwezesha taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida, na hivyo zitapata unafuu wa kodi ya mapato. Na vile vile tumeruhusu taasisi za kidini kufanya miradi ya kijamii ambazo zinafanya miradi ya kijamii. Tumeruhusu taasisi za kidini zinazofanya miradi ya kijamii kama vile hospitali, shule pamoja na maeneo mengine kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, pale ambapo zitakuwa zinafanya shughuli hizo na zimeingia mkataba na serikali katika kutekeleza majukumu hayo. Haya yote ni baadhi ya maeneo ambayo serikali kupitia kikao ama mazungumzo ambayo yamefanyika dhidi ya taasisi zetu za kidini na serikali, ambayo yanaenzi ushirika wetu serikali pamoja na taasisi za kidini ambao umeshakuwa na manufaa makubwa sana hapa nchini kwetu, kwa maana ya maeneo mengi yaliyotuletea maendeleo yana mchango mkubwa wa taasisi za kidini. Mtatambua kwamba ukiondoa shule zilizojengwa ile miaka ya hivi karibuni ambazo wakati ule zilikuwa na jina maarufu sana la shule za kata, zile shule za zamani, shule kongwe zilizokuwepo kwa kiwango kikubwa zilikuwa zinaitwa za serikali, lakini nyingi zao zilirithiwa kutoka taasisi za kidini. Mhashamu Baba Askofu, nikiwa naelekea mwisho, kwa kweli nimewiwa niwapongeze sana watoto wetu, lile jeshi kubwa lililocheza hapa. Wamecheza vizuri sana, wameimba vizuri sana, wamechangamka na kwa kweli wamependeza sana. Na muda ule Baba Askofu alipokuwa anaongelea ile mechi ya mapadri, na nilivyoangalia watoto wangu walivyopendeza, ikanikumbusha na ile mechi ya tarehe 8. Lakini nikazingatia tu hilo kwamba ukifunga na ukishinda na huku ukaumia, basi unakuwa mshindi. Kwa hiyo wale wengine waendelee kujipanga. Na la mwisho kabisa, Mhashamu Baba Askofu, wenzangu walishafika kwa ajili ya kutoa zawadi, na mimi niliwasiliana na bosi wangu ambaye nimemwakilisha, na mimi mwenyewe aliyenituma kumwakilisha, tukaandaa zawadi ambayo nimuombe msaidizi wangu basi na yeye asogee mbele hapa ili na sisi tukushike mkono. Karibu, karibu, karibu Tryphon, na nikuombe uje useme. Msaidizi wangu yeye ni mseminari zaidi, nadhani atasema vizuri. Sasa wewe itaje, mimi nitakabidhi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi hii Mheshimiwa Waziri yeye mwenyewe ndo aliyeichagua. Aliniuliza tu mimi, kuna kile kifaa kinachotumika na mapadri wakati wa kuabudu Ekaristi kinaitwaje? Swali lilikuwa gumu kwangu kwa kweli. Nikikumbuka seminari nimetoka muda mrefu kidogo, Nikamkumbuka Father Pisa pale, alikuwa rekta wangu Maua Seminari, rais wa TEC kipindi hicho. Bahati nzuri rais wa TEC mimi amenifundisha masomo mawili. Amenifundisha geography lakini amenifundisha religion. Sasa nilipokumbuka religion nikajua kifaa hichi kinaitwa monstrance. Kwa hiyo nakushukuru sana Father Pisa kwa kunilea Maua, lakini pia nakukumbuka tulicheza mpira wote. Bahati nzuri Father alikuwa anacheza timu pinzani na mimi nilikuwa timu pinzani. Ila kipindi hicho rais wetu wa TEC alikuwa anakimbia kama Joshua Mutale wa Simba.
Basi Mhashamu Baba Askofu pamoja na viongozi wote pamoja na waumini wote, basi kwa hatua hii nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana, na naendelea kutakia kila laheri na hongera sana. Asanteni sana.